Mwenyekiti wa tume ya kutetea haki za kibinadamu nchini ajipata lawamani, kulikoni? Idara ya utabiri wa hali ya anga yatahadharisha wakulima kuna uwezekano msimu ujao utakuwa na kiasi kidogo cha mvua. Mtoto mmoja kati ya 7 nchini Somalia hufariki kabla ya kufikia umri wa miaka 5. Naam, barabara kabisa ya mgambo ndo hiyo imekuishalia mpenzi mtazamaji, kiashirio tosha kuwa sana dakika za mchipuko wa habari na K24 tayari zimewadia. Ni matumaini yangu popote pale ulipo mzima wa afya, nakaribisha kwa moyo mkunjufu na nakusihi uandamane nami hadi tamati. Mimi nafahamika kama Jean Ngwiri, na kama ilivyo ada yetu hapa K24, wanahabari wetu wamejizatiti kukuletea taarifa kemkem kutoka kila pembe ya nchi. Karibu makinike. Naam, serikali imeomba jamii ya kimataifa kutoka maeneo ya Marekani kaskazini na kusini kuisaidia katika kutekeleza katiba mpya. Waziri wa masuala ya kigeni Moses Wetangula alitoa ombi hilo wakati wa mkutano na mabalozi wa mataifa hayo, akisema taifa hili linahitaji fedha na pia taaluma zaidi ili kufanikisha utekelezaji wa katiba mpya. Ifuatayo ni taarifa ya Samuel Gathumbi iliyotiwa sauti na Grace Mburu.
Akizungumza baada ya kufanya mkutano na mabalozi hao, Wetangula alisema kwamba jamii ya kimataifa imekuwa katika mstari wa mbele kuisaidia Kenya, haswa baada ya ghasia za baada ya uchaguzi mkuu uliopita. Na sasa taifa hili linahitaji usaidizi zaidi, hususan katika utekelezaji wa katiba mpya.
A country can send us human resource support in terms of professional staff to assist us. A country may also choose to pick up the bill. There are countries with a very, very strong capacity, particularly the Commonwealth Island states of the Caribbean. If you may recall, our first constitution was drafted by some American and Caribbean lawyers.
Waziri Wetangula aliongeza kusema kwamba taifa hili litaendelea kushirikiana na jamii ya kimataifa ili kuhakikisha utekelezaji wa katiba mpya unafanyika ipasavyo. Aidha, anasema kwamba wanahitaji kuungwa mkono na washikadau wa kimataifa wakati katiba mpya itakapofikishwa bungeni kwa utekelezaji.
Importance, of course, is to pay attention to now what is to go on in Parliament, where the bulk of the work will be done. This afternoon, a committee in which I sit of Cabinet is finalizing the draft of the bill on the vetting of judges and magistrates. We will require, as the bill is crafted, some foreign component in the vetting panels from the Commonwealth in particular. And here in our midst, we have Canada, which is a critical member of the Commonwealth. And we may also require to look at the Caribbean, look at Malaysia, look at Australia. Some may give us personnel, some may help us with the capacity to get those personnel here to help us with the work.
Kwingineko, Waziri Mkuu Raila Odinga alikiri kwamba bunge lina jukumu kubwa la kutimiza azma ya Wakenya ya kutaka katiba mpya. Hivyo basi linahitaji usaidizi kutoka kwa mataifa mengine, haswa kutoka barani Uropa katika utekelezaji wa katiba hii.
We need assistance from outside this country so that we can benefit from other experiences. We have our people, we have our lawyers. But as you know, you will ask the Attorney General's office, go and ask them about legal draftsmen. They will tell you that there's a big shortage of legal draftsmen here. And that's the reason why we are appealing for support and assistance from outside the country.
We are very eager and happy to help in whatever way we can, and to know that there are partners here who are receptive to some of the ideas that we have.
Raila pia anatoa wito wa ufadhili utakaosaidia katika elimu kwa umma itakayotolewa kuhamasisha Wakenya kuhusu haki zao katika msingi wa katiba mpya.
Mwenyekiti wa Tume ya Kitaifa ya Kutetea Haki za Kibinadamu na anayekumbwa na migogoro ya usimamizi Florence Jaoko amesema katu hang'oki mamlakani na ni bunge tu iliyo na uwezo wa kumtimua. Jaoko ameongoza tume hiyo kwa mwaka mmoja unusu hadi sasa. Vyombo vya habari nchini viliripoti kuwa makamishna 7 kati ya 8 wanapanga njama ya kumtimua, madai ambayo anayapuuzilia mbali.
Huenda kila kitu kikaonekana shwari kwa Florence Jaoko, lakini Jaoko anakumbwa na migogoro ya usimamizi wake. Makamishna 7 kati ya 8 wanakisiwa kupanga njama ya kumtimua kwa madai ya kushindwa kutekeleza majukumu yake, madai ambayo Jaoko anayapuuzilia mbali. Jaoko anasema katu hang'atuki mamlakani na ni bunge tu ndilo lenye uwezo wa kumtimua.
The removal of a chairperson and a commissioner must go through the Chief Justice. That is what the Act says, and you can counter-check the Act. Our Act is very clear, and a tribunal is to be appointed for any commissioner to be removed. Under the new constitution, it's different. Commissioners and chairpersons are to be removed through parliament. So the procedures are there, they are laid down.
Kufikia sasa hakuna sababu zozote zilizotolewa za kumtaka Jaoko kuondoka kutoka tume hiyo. Aidha, kulingana na ripoti iliyochapishwa na gazeti moja ni kuwa Jaoko hajafanikiwa kuipa tume hiyo taswira mpya. Makamishna hao wanamtaka Jaoko kujiuzulu na hata walipanga njama ya kuhakikisha kuwa Jaoko hajaapishwa kulingana na katiba mpya. Jaoko alisimama kidete na kula kiapo. Makamishna hao sasa wanamtaka Jaoko kuondoka mamlakani mara moja, huku wakiandaa mikutano tofauti na kusema kuwa uamuzi wa mwisho kuhusu suala hili tata litaamuliwa siku ya Jumatano.
What we've determined to do is to explain to you that tomorrow, Wednesday, we will be making a comprehensive statement on all the issues that have been under discussion.
Ripoti hiyo inatarajiwa kuangazia maovu yaliyoko kwenye tume hiyo.
Na kwingineko, idara ya utabiri wa hali ya hewa imewatahadharisha wakulima na wafugaji kuhusu uwezekano kuwa na kiasi kidogo cha mvua msimu ujao. Idara hiyo inaonya huenda maeneo mengi nchini yakapokea kiwango cha chini cha mvua. Aidha, sasa inawataka wakulima kushirikiana na Wizara ya Kilimo ili kuweza kupata mavuno wakati huo wa mvua kidogo.
Kwa takriban mwongo mmoja, taifa hili limeshuhudia uhaba wa chakula kufuatia mabadiliko ya hali ya anga na ukosefu wa mvua. Idara ya utabiri wa hali ya hewa imewatahadharisha wakulima na wafugaji kuhusu uwezekano wa kuwa na kiasi kidogo cha mvua msimu ujao. Aidha, idara hiyo inasema hayo yote ni kufuatia mabadiliko ya hali ya anga yanayoshuhudiwa kote ulimwenguni yanayosababishwa na vipindi kama vile El Nino na La Nina.
The climate outlook for the short rains, that's October, November, December season, indicates that much of the country is likely to experience generally depressed rainfall.
Mkurugenzi wa idara ya utabiri wa hali ya hewa Joseph Mukabana anasema idara hiyo inaonya huenda maeneo mengi nchini yakapokea kiwango cha chini cha mvua.
Advice for the government to see how much we can put in terms of what is our food reserve. Start thinking about the food reserve.
Inakisiwa sekta ya kawi na ile ya kilimo ndizo zitakazoathiriwa zaidi.
Farmers are therefore advised to liaise with the Ministry of Agriculture to make best use of the rains by planting appropriate crops. Foliage and pasture conditions in the pastoral areas of northeastern Kenya are expected to deteriorate as a result of expected poor rainfall performance during the season.
Maeneo ya bonde la Ufa, mkoa wa Kati na Magharibi zitapokea mvua ya kawaida. Aidha, maeneo ya kaskazini na katika mkoa wa Pwani yatapokea kiasi kidogo cha mvua. Msimu wa mvua unatarajiwa kuanza wiki ya kwanza ya mwezi wa Oktoba hadi wiki ya kwanza ya mwezi wa Novemba na kukamilika katika mwezi wa Disemba katika maeneo mbalimbali nchini.
Na maafisa wakuu katika hazina ya kitaifa ya bima ya hospitali nchini wakiongozwa na afisa mkuu mtendaji wa hazina hiyo Walifika mbele ya kamati ya bunge inayoshughulikia masuala ya afya kuelezea masuala kadhaa kuhusu malipo ya bima kwa wagonjwa wasiolazwa. Maafisa hao pia walitakiwa kuelezea yale yaliyojadiliwa wakati wa mkutano wa mwisho wa bodi hiyo. Hata hivyo, kamati hii ya bunge haikuridhishwa na maelezo hayo na kuwaamuru maafisa hao kurejea tena baada ya siku 7 na maelezo ya kina kuhusu vile fedha za majaribio ya miradi huo vilivyotumika.
Those documents that are showing the procurement of our service providers, especially the hospitals that were participating in outpatient. We also have tabled a actuarial study report that was done by Alexander Forbes. We have also tabled the minutes of the board deliberations.
And I think you better come out clearly. Are you serving a few, like my brothers have indicated? And if this scheme is to provide for the few,
Na mpenzi mtazamaji, kwa hivi sasa nakupa fursa unywe maji ya machungwa au meze mate tu, lakini nakusihi usibanduke hapo ulipo, manake kapu la mchipuko wa habari na K24 bado halijakauka. Usikae mbali. Mahakama Kuu nchini imeamuru kamishna wa polisi na kiongozi idara ya polisi wa kukabiliana na ugaidi kufika kotini mnamo Alhamisi kuhusiana na kutiwa mbaroni na kuzuiliwa kwa mwandishi mmoja wa habari wa Mombasa na nduguye. Wawili hao walitiwa nguvuni wakihusishwa na visa vya bomu mjini Kampala vilivyotokea mwezi Julai wakati wa fainali za kuwania kombe la dunia.
Maafisa wa kukabiliana na ugaidi nchini wamemtia nguvuni mtangazaji mmoja wa redio hapo jana kuambatana na shambulizi la ugaidi lililotekelezwa Kampala, Uganda, na mkewe kukamatwa siku ya Jumatatu. Na sasa dadake amefika kotini kupinga kukamatwa kwa ndugu zake, akidai kukamatwa kwao hakukutekelezwa kwa njia ya haki. Maafisa wa kukabiliana na ugaidi sasa wamemtia mbaroni Yaya Sulemani Mbuthia karibu na mkahawa wa City Cabanas. Naye mtangazaji wa stesheni ya redio Salama alikamatwa mjini Mombasa tarehe 25 mwezi huu. Wawili hao walitiwa nguvuni wakihusishwa na visa vya ulipuaji wa mjini Kampala vilivyotekelezwa mwezi Julai wakati wa fainali za kuwania kombe la dunia. Kupitia wakili wao Mbugua Mureithi, dadake Aisha Suleiman aliwasilisha kesi kotini na kuitaka koti kuingilia kati na kuwapa usalama wa kutosha ikizingatiwa wote ni wazaliwa wa Kenya. Mahakama Kuu nchini imemwamuru kamishna wa polisi na kiongozi wa idara ya polisi wa kukabiliana na ugaidi kufika kotini mnamo Alhamisi kuhusiana kutiwa mbaroni na kuzuiliwa kwa mwandishi mmoja wa habari wa Mombasa na nduguye.